Sababu ni majibu ambayo tumekuwa tukiyapata ya namna hiyo hiyo pia Tanzania, kwamba serikali haiwezi kuteka mtu, serikali haiwezi kumficha mtu, bali ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ni kweli matukio tunayopokea sisi ni kwamba asilimia kubwa ya wanasiasa, wanaharakati, lakini pia na uhalifu wa kawaida pia yapo. Uhalifu wa kawaida ila ni asilimia ndogo sana, ni chini ya asilimia 10 ya uhalifu. Tutataka kumteka mtu aweze kuchukua pesa, kufanyaje? Ni chini ya asilimia 10, lakini asilimia 90 ni matukio yanayohusishwa na siasa.
Watu wanasema kwamba hawa vijana ambao wanatekwa nyara, wale ambao wanaikosoa serikali, hususan wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii na mbinu mpya labda kumdhihaki rais na viongozi wengine, na wanakosoa serikali kutokana na mambo mbalimbali. Hapo awali ilikuwa ni miswada ya kuleta kodi nyingi na gharama zingine, na hivi punde wanaikosoa serikali tu kwamba tu gharama ya maisha iko mbele, iko juu zaidi. Hiyo wanaikosoa serikali kwa sababu inatumia nguvu kuliko kiasi kupambana na wapinzani wao.
Maana katika swala la utekaji nyara kuna baadhi ambao wana take advantage ya maneno yanayotumika ya utekaji nyara kutekeleza uhalifu ule, kwa sababu wanasema kidole cha lawama itaelekezwa kwa maafisa wa polisi ama maafisa wa kiserikali. Kwa hivyo tunakemea swala la utekaji nyara, na rais amesema wazi wazi wale ambao watahusika, awe ni afisa wa serikali au ni Mkenya wa kawaida ambaye atahusika na utekaji nyara, ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Idara zote zimepatiwa amri hiyo.
Mnamo Februari 9 mwaka 2024, waziri wa zamani wa mambo ya ndani nchini Tanzania Hamadi Masauni alichangia katika taarifa ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa mwaka 2023 kuhusu suala la watu kutekwa, akisisitiza inaweza kutoa taswira kama labda kuna tatizo kubwa sana na kuzua taharuki kubwa katika jamii. Masauni alisema wivu wa mapenzi, ushirikina, kugombania ardhi, urithi, kujiteka, visasi na utapeli vimetajwa kuwa sababu za watu kupotea na kutekwa. Nchini Tanzania, utekaji umekuwa tatizo linalojitokeza mara kwa mara, hasa katika maeneo ya miji mikubwa kama Dar es Salaam. Hali hii imehusishwa na vikundi vya wahalifu au hata watu wenye lengo la kutaka kuficha ukweli wa uhalifu au siasa. Baadhi ya matukio ya watu kupotea ni pamoja na lile la Juni 2024 ambapo Edgar Mwakalebela maarufu Sativa, mkazi wa Dar es Salaam na mragibishi wa mitandao ya kijamii, alitoweka nyumbani kwake na baadaye alipatikana akiwa amejeruhiwa umbali wa kilomita 1400 huko mkoani Katavi, mbali kabisa na jiji la Dar es Salaam. Kadhalika, mwenyekiti wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Temeke, Deodedi Soka, naye alidaiwa kutoweka tangu Agosti 18 mwaka 2024. Matukio mengine yanayofanana na hayo ni ya kupotea kwa watoto ambapo mtoto Angel John mkazi wa Kibaha mkoani Pwani alipotea mnamo Mei 6 mwaka 2024 na baadaye mwili wake ulikutwa akiwa tayari ameshafariki. Kadhalika, lipo tukio la mkazi wa Mbweni jijini Dar es Salaam Mohamed Ali Jabir ambaye alitoweka na siku kadhaa baadaye mwili wake ulipatikana akiwa ametobolewa macho. Nchini Kenya, utekaji wa watu umejizolea umaarufu zaidi hasa katika maeneo ya kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo. Matukio ya utekaji katika maeneo hayo mara nyingi yana uhusiano na makundi ya kihalifu au masuala ya kisiasa na kiuchumi. Wakati mwingine utekaji hutumika kama mbinu ya kumshinikiza mtu kutoa taarifa au kuvua ushahidi. Kama ilivyo nchini Tanzania ambako serikali imekuwa ikichukua hatua za kubaini na kuzuia vitendo hivi, lakini bado matukio haya yanaendelea kutokea. Akizungumza katika mahojiano maalum mnamo Januari 11 mwaka 2025 na idhaa ya Kiswahili ya DW, naibu msemaji wa serikali ya Kenya Mwanaisha Chidzuga amesema suala la utekaji nchini humo, serikali imekuwa ikifanya juhudi za kutokomeza utekaji na kupambana na vikundi vya kihalifu vinavyohusika kwa kuongeza idadi ya polisi na kuboresha ushirikiano kati ya vyombo vya usalama.
Katika swala hili la utekaji nyara, nikizungumza kama naibu msemaji wa serikali, ni kwamba taifa la Kenya ukiangalia ni miongoni mwa mataifa ambayo yameendelea zaidi Afrika Mashariki, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo huenda yakuwa yanatokea. Kama serikali ya Kenya, sisi hatuna sababu ya kutekeleza utekaji nyara wa raia kiholela. Maafisa wetu wa polisi kama mimi kukamatwa, anakamatwa, kwa tofauti kubwa ya kutekwa nyara na kukamatwa kisheria.
Na tunasikitika kwamba kuna baadhi ya visa vimetokea hapa na pale hapa nchini ya kwamba kuna baadhi ya vijana wametekwa nyara ama wanadaiwa kutekwa nyara. La muhimu ni kwamba kisingizio kupitia wanaharakati na baadhi ya wanasiasa wanaleonyesha kidole cha lawama kwa serikali, ili mradi hata wale walioachiliwa juzi, vijana wanne waliokuwa wanadaiwa kutekwa nyara walipoachiliwa juzi, hakuna hata mmoja wao aliyesema alitekwa nyara na maafisa wa polisi.
Katika mahojiano hayo katika makala ya Meza Duara ya Idhaa ya Kiswahili ya DW, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Anna Henga amesema watu zaidi ya 80 wametekwa nchini Tanzania, huku wakosoaji wa serikali hususan wanaokosoa Chama cha Mapinduzi CCM wamejikuta matatani. Dr. Henga amesisitiza kuwa wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakihusishwa na changamoto hiyo ya utekaji nchini.
Swala la utekaji, watu kupotea, watu kutoweka Tanzania imekuwa kubwa sana kwa sasa na linakuwa na mara nyingi limekuwa pindi ambacho ni cha mwaka kabla ya uchaguzi na mwaka wa uchaguzi. Kwa mfano kwa Tanzania mwaka wa 2024 kulikuwa na uchaguzi wa serikali matukio yalikuwa mengi sana. Kama mwezi wa saba tulikuwa tuna matukio 83. Lakini mwaka huu tunategemea pia yanaweza yakawepo, kwa sababu miaka ya uchaguzi huwa ni miaka ambayo watu wanapotea, na mara nyingi wanakuwa ni wanasiasa wanaotoa maoni mbadala na serikali iliyopo, chama kutoka madarakani, lakini vile vile asasi za kiraia. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya tafiti mbalimbali na wanaonyesha mianya iliyopo kwenye masuala ya utawala wa sheria na katiba. Kwa hiyo wanapoonyesha zile, wanaonekana kama na wenyewe ni wapinzani, wanachanganywa kwa wapinzani, japo wapinzani kwa.
Wakati mwingine utekaji hutokea katika mazingira ya kisiasa ambapo wanasiasa au watu wa jamii fulani huenda wakatekwa kwa lengo la kujipatia faida au kudhoofisha washindani wao.
Kwetu Tanzania polisi anaweza kukuteka kabisa, anakuteka na tuna matukio kabisa yapo na kesi nyingine tunaendelea nazo, na anakuteka anatumika na mwanasiasa, na kama nilivyosema mwanasiasa huyo huyo ambaye pia yuko serikalini. Kwa hiyo ndio maana inakuwa hamna tofauti kutofautisha sana. Sisemi jeshi zima linatumika la polisi, lakini wapo maafisa wanaotumika katika kuteka watu. Kuna tukio lilitokea miezi kama 5 iliyopita, mtu amekuwa arrested na polisi sehemu inaitwa Tabora huko, amearestiwa kabisa na polisi kabisa, ambaye akajitambulisha kabisa na kila kitu na aliteka basi zima, akasimamisha, akamchukua yule mtu alivyoonekana amefariki. Ni kesi ambazo tunaendelea kuzifuatilia.
Akichangia katika kipengele hicho, Profesa Herman Kamanyora, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya, ameonyesha kidole cha lawama walioko mamlakani kuhusu vitendo hivyo vya utekaji hususan nchini Kenya.
Kuna familia ambazo zinaumia, kuna watu ambao wamepoteza wapendwa wao, kuna watu ambao hawajui vijana wao wako wapi, kuna wale wengine wamepatikana hivi juzi. Kwa matamshi yawe yale ya kuzingatia kwamba ni swala gumu sana. Kidogo kuwasikiza wasemaji wa serikali wengine wanenaji ni kama wanalichukulia kama jambo la mzaha, na kama kweli wanakubali watu wanatekwa au wa serikali hawa,
na watu waambii ni nani anateka watu nyara, viongozi na pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama, idara za usalama. Kama hawawezi kushika mtu hata mmoja ambaye ameteka Mkenya, kama wanaambia wakati kwamba serikali kuongoza tumeshindwa, jambo la alama hatuliwezi.
Wetu kusema si serikali imewateka vijana hawa nyara, ili hali hautuelezi ni nani anawateka nyara. Hata mtu mmoja ameshikwa akiwateka nyara, huyu ndio anaharibu jina la serikali kwa kuteka Wakenya nyara. Huyu mmoja tumetika. Unaona bwana. Kwa hivyo mimi nasema serikali wanapoongea pamoja na hata huyu Aisha Chidzuga ambaye ni mtu hodari, shida ni kwamba hawaonyeshi uzito wa hili swala.
Hata hivyo, Chidzuga amewataka Wakenya kuwa na subira ili kupata ukweli kuhusu matukio ya watu kutekwa nchini humo, kwani haraka haraka haina baraka.
Lazima tuwe waangalifu sana pale tunapotumia maneno ya kwamba huyu anatekwa nyara ama huyu anapotezwa. Sio kila jambo linatokea ni la uhalifu kwa kutekwa nyara. Kuna baadhi ya vijana mtandaoni siku hizi mtu hujipoteza yeye mwenyewe tu, lakini kama serikali ya Kenya, na mmemsikia rais wetu wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto akisema serikali yetu hatuna sababu, na amelipinga swala hilo kwamba tunateka nyara vijana. Tunafuata sheria, wale ambao wanakiuka sheria wanakamatwa kupitia mkondo wa kisheria na kufanyiwa uchunguzi wa kisawasawa. Maana katika katiba ya Kenya kuna uhuru wa kujieleza, na uhuru wa kujieleza hapa Kenya mtu hajazuiwa kuzungumza vile anavyotaka.
Lakini tunawaambia wawe waangalifu kwa vipimo, wasipitilize.
Dkt. Henga amesisitiza kuwa matukio ni machache ya utekaji yanayohusiana na masuala ya uhalifu, lakini yaliyo mengi yanahusika na siasa nchini Tanzania. Profesa Kamanyora anasisitiza kuwa serikali za nchi husika zifanye uchunguzi wa haraka kwa kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa sheria na mikakati ya usalama ili kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa salama. Aidha, naibu msemaji wa serikali ya Kenya Mwanaisha Chidzuga anasisitiza ulazima wa wananchi kushirikiana na serikali katika kutokomeza suala la utekaji.
Serikali imesomesha na wapiga kura, hawa ni watekwa nyara, ni wapiga kura wetu. Ina manufaa gani kwa serikali kuwateka nyara wapiga kura wake? Kwa hivyo pia tuwe waangalifu zaidi, maana kuna masuala ya false information, misinformation, baadhi ya wanaharakati kuteka advantage ya hawa vijana wadogo, kuwapatia hela kidogo waweze kujipoteza, wajifike mahali kisingizio wameteka nyara ili waweze kulipwa fedha fulani. Na wasihi wa Kenya vijana wasikubali kutumika vibaya na wanaharakati na wanasiasa kusukuma ajenda zao za kisiasa wakiwatumia wao.